Katika miaka 100 historia ya Mahakama Kuu yanatoa masomo mengi sana ambayo ni muhimu kujifunza. Miaka hiyo ni kama kupitia kioo cha Mahakama Kuu. Vile vile kuna mambo mengi ya kukumbuka kuhusu wapi tumetoka, tupo wapi na wapi tunaelekea katika utoaji na upatikanaji wa haki. Katika maisha ya miaka 100 kuna vituo vingi sana vya kihistoria vinavyoonyesha Mahakama ya Tanzania ilivyokuwa ikibadilika kulingana na mabadiliko yaliyokuwa yakitokea nchini Tanzania na vile vile nje ya nchi. Ukweli huu umebebwa katika kauli mbiu inayotuongoza katika wiki ya sheria na siku ya sheria inayosema miaka 100 ya Mahakama Kuu, mchango wa mahakama katika kujenga nchi inayozingatia haki, udugu, amani na ustawi wa wananchi. Kwa kiasi kikubwa historia ya Mahakama ya Tanzania imeshawishiwa sana na kubebwa na historia ya Tanzania. Somo la kwanza ambalo lazima tukumbuke ni kwamba hakukuwa na matayarisho yoyote kabla ya kupata uhuru kuwezesha wazalendo kuweza kushika mihimili mitatu ya dola. Hakukuwa na juhudi za kuwatayarisha wananchi wa Tanganyika kuwa siku moja watakuwa majaji, watakuwa mahakimu, watakuwa watumishi wa umma wenye utaalamu mbalimbali katika kuendesha nchi ambayo ni huru. Na hiyo inaonekana wazi katika majadiliano ya Bunge la Uingereza tarehe 18 Aprili mwaka 1956, na hiyo ilikuwa ni miaka 5 kabla ya nchi yetu kupata uhuru. Mbunge mmoja alimuuliza waziri aliyekuwa akishughulikia makoloni kuhusu namna kura zilivyopigwa katika Baraza la Udhamini la Umoja wa Mataifa, kuiuliza Uingereza, je, ilipigaje kura yake katika azimio ya kuitaka Uingereza itoe ratiba na mipango ya Tanganyika kupata uhuru. Waziri wa makoloni wakati huo alikiri kuwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 1956 Trusteeship Council ilikubali azimio kuwa serikali ya Malkia Uingereza ambayo ilipewa dhamana ya kuisimamia Tanganyika kwa niaba ya Umoja wa Mataifa iweke ratiba yenye kuonyesha malengo ya kufikiwa ya kisiasa, kiuchumi, kijamii, kielimu hadi Tanganyika iweze kupata madaraka ya ndani na baadaye kupata uhuru kamili. Nchi 8 zilipiga kura kuunga mkono hilo azimio. Nchi 5 ikiwemo Uingereza walipiga kura ya kupinga hilo azimio. Nchi moja ilijizuia kupiga kura au ili abstain. Kwa kulipinga azimio hilo ni dalili kuwa hadi miaka 5 baadaye mwaka 1961, wakati Tanganyika ilikuwa inapata uhuru wake, haikuwa imetayarishwa kuwa na wataalamu wa kuweza kuendesha nchi bila kuwa na matayarisho ya awali, kwa sababu matayarisho hayakufanyika na kwa sababu watawala hawakupenda kuitayarisha nchi ili siku moja iwe huru. Ndio maana tunaposherehekea miaka 100 ya Mahakama Kuu tunaweza vile vile kusema kwamba mahakama tunayoiona sasa hivi na ngazi zote za mahakama ilianza kusukwa kuanzia tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Kabla ya uhuru, nchi yetu haikuwa na ratiba au mipango ya kujenga mahakama au taasisi zingine za dola ili siku moja wananchi wawe na uelewa wa kuendesha nchi yao. Somo lingine ambalo tunaliona katika historia ni kwamba kulikuwa na utegemezi mkubwa sana wa majaji na mahakimu kutoka nje ya nchi kwa miaka 10 baada ya uhuru. Mahakama ya Tanganyika ilianza shughuli za utoaji haki kama nchi huru kwa kutegemea majaji na mahakimu kutoka nje ya Tanzania kwa miaka 10 baada ya uhuru. Mahakama ililazimika kuendelea kutegemea wataalamu wa Kiingereza na kutoka nchi nyingine kutoa huduma za kimahakama na za kisheria, na hakukuwa na wataalamu wazawa au wazalendo tayari kujaza nafasi za wageni kutoka nchi za nje ambao wengi ndio walikuwa wanatusaidia kuendesha nchi yetu. Profesa Yash Ghai, yeye ni raia wa Kenya, alikuwa ni mmoja kati ya wahadhiri walioletwa Tanganyika kusaidia kujenga chuo kikuu, kutoa mafunzo ya sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Anauliza na kusifu uamuzi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba alikuwa ameona mbali sana, na alisema, niliweza kushiriki katika kuanzisha taasisi ya kwanza kabisa ya elimu ya sheria katika eneo zima la Afrika Mashariki Kwa kuanzisha kitivo cha sheria cha Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki mjini Dar es Salaam kwa shinikizo la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye alitafakari na kutamka kuwa nchi yake ya Tanganyika kukosa mwanasheria hata mmoja wakati wa uhuru wake ni uthibitisho kuwa utawala wa Uingereza haukuitayarisha Tanganyika kuwa na rasilimali watu kuiwezesha nchi kuanza maisha ya uhuru iliyojengwa katika misingi ya utawala wa sheria na kuheshimu dhana ya ukatiba. Mwisho wa kunukuu. Baba wa Taifa alitambua kwamba uhuru kamili wa Tanganyika ulitakiwa uende sambamba na kuacha kutegemea wataalam kutoka nje ya nchi katika taasisi mbalimbali. Sera ya Africanization ilitambua kuwa yapo maeneo katika utumishi wa umma pamoja na mahakama, kwa mfano nafasi za ujaji na uhakimu, ambayo ingechukua muda mrefu zaidi kwa wazalendo kuweza kumsajili. Alikuwa vile vile kutoka Uingereza, na watumishi wote katika masjala katika ngazi za chini kama makarani, makatibu wa mutakuwa wa Tanganyika. Kwa hiyo unaweza kuona kwa kiasi gani imechukua muda mrefu sana kwa mahakama kutoka katika makucha ya dhana ya ukoloni. Mheshimiwa, katika miaka 100 ya Mahakama Kuu hatuwezi kusahau mchango wa kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu ndio chemchemu ya mahakimu na majaji. Historia ya miaka 100 haiwezi kukamilika bila kutaja mchango wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alichukua uamuzi wa kisiasa kuanzisha chuo hicho hapa Dar es Salaam. Na orodha ya watumishi wa umma mwaka 1965 inaonyesha majina ya mahakimu wakazi wa mwanzo mwanzo waliokuwa wamehitimu kutoka kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuungana na mahakimu wengine 13 kutoka Nigeria. Kitivo cha sheria Chuo Kikuu kilikidhi mahitaji ya wanasheria waliokuwa wakihitajika kwa haraka na waliweza kujaza nafasi katika wizara, serikalini na vile vile mahakamani. Na ndio maana leo hii tunaweza kujivuna kwamba mahakama ya Tanzania ni mahakama ambayo ni huru kabisa. Mheshimiwa Rais, hatuwezi kuzungumzia historia ya miaka 100 ya Mahakama Kuu bila kukumbuka juhudi za makusudi kama nilivyosema za Baba wa Taifa kuhakikisha kuwa muhimili wa mahakama unajaza safu ya watumishi na kutafuta watumishi kutoka nje ya nchi ili kuondoa taswira ya ukoloni. Marehemu Mark Bomani ambaye alikuwa wakili mkuu wa serikali wakati huo alitumwa Baba wa Taifa kwenda Trinidad and Tobago kufanya kazi za wananchi. Jaji Mkuu Georges na Nyalali walishiriki kuweka misingi ya mahusiano baina ya viongozi wa mihimili ya dola, mahusiano ambayo Mheshimiwa Spika ameyazungumzia. Hayo yanajengwa kwa sababu kila mmoja akizungumzia separation of powers atakuwa amebaki kwenye shimo lake. Lazima kila mmoja ambaye ni kiongozi wa muhimili wa dola lazima anyooshe mkono na kumshika mwenzake ili watoke na watembee kwa pamoja. Katika kitabu kuhusu Jaji Mkuu Georges kinaeleza namna alivyochukua hatua za makusudi za kujenga ukaribu na viongozi wa serikali ili kujua kilichokuwa kikitarajiwa kufanywa na serikali ambalo kwa bahati mbaya lingeweza kuingilia uhuru wa mahakama. Alihakikisha anakuwa karibu na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ukaribu huo ulimsaidia kumuelimisha Mwalimu kuhusu shughuli za mahakama, na hii ndio somo ambalo ni muhimu sisi majaji na vile vile viongozi wa mihimili mingine kwamba tuelimishane kuhusu shughuli zetu. Kuna wakati ambapo shughuli zetu hazifahamiki nje ya mihimili yetu. Hiyo kazi Georges alifanya sana. Anasimulia siku moja marehemu Mark Bomani alikuwa wakili mkuu wa serikali, alimletea taarifa za ndani ndani, nyepesi nyepesi mnaita siku hizi, kuwa kulikuwa kuna mswada unatayarishwa kuondoa mahakama za mwanzo kutoka muhimili wa mahakama na kuzirudisha kuwa ni sehemu ya serikali au utawala kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni. Georges alimfuata mwanasheria ambaye alikuwa anaitwa Roland Brown, ambaye alikuwa ni rafiki na alikuwa karibu sana na Mwalimu Nyerere, kutaka kujua ukweli. Brown akasema yeye alikuwa hana taarifa, lakini alimsihi asiende kwa Baba wa Taifa. Georges alikuwa pia amejenga ukaribu na mahusiano na marehemu makamu wa pili wa rais Rashid Mfaume Kawawa.
Mheshimiwa Kawawa akamweleza kuwa ni kweli Mwalimu alikuwa amekasirishwa na tabia mbaya ya hakimu mmoja ambaye alikuwa amefanya mambo ambayo yalikuwa yakikiuka maadili, na alipoambiwa kuwa Mwalimu hakuwa na mamlaka ya kumfuta kazi, Mwalimu alikasirika akaamua kumfuta kazi, kisha akapeleka mswada bungeni. Baada ya kumsikiliza Jaji Mkuu Georges, Mwalimu aliufuta huo mswada baada ya kuelimishwa kitu gani cha kufanywa. Kwa upande wa Mheshimiwa Jaji Mkuu Nyalali, yeye alisema alijaribu sana kujenga mahusiano ya kikazi karibu na wanasiasa na watumishi waandamizi wa umma. Ulimpa nafasi ya kuwaelimisha kuhusu mipaka yao na vile vile kuwaelimisha kuhusu mipaka ya mahakama. Mheshimiwa Nyalali, inaandikwa kwenye kitabu chake, alisema kuwa mahakama zikitimiza wajibu wao kwa ufanisi na kwa uwazi, hakuna yeyote kutoka mihimili mingine atawaingilia. Lakini mahakama isipotimiza wajibu wake, wananchi watalalamikia kwa wabunge, watalalamika kwa rais na watalalamika kwa viongozi wengine, na hapo mahakama lazima itaingiliwa. Anasimulia vile vile kuwa baba wa taifa alipenda sana kusikiliza kwa makini na kujifunza kazi za mahakama, na wakati mwingine pale ambapo kulikuwa kuna jambo linagusa sheria au katiba, alikuwa akimuita Jaji Mkuu Nyalali na kujadiliana naye na kujifunza.